Inasemekana bwana, vijana wa Altezza wanafujo sana. Sasa kwa ambao hawajui bwana, Altezza haijatengenezwa kuwa gari ambayo unaibaby drive, au sio bwana? Altezza bwana ni gari fulani ya unyama, alafu leo tuko na huu unyama, au sio? Balazeta. Hello, hello mtazamaji wa Roc TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Gari Lako, kipindi ambacho kitakusaidia kulijua gari lako vizuri, na kama unataka kulinunua utalijua vizuri, na kama unalo basi utajua information za undani kabisa za hilo gari lako. Uko na mimi Dr. Mechanics, mbobevu na uchambuzi wa mambo ya mechanics hapa East Africa na Mashariki. Sasa leo niko na gari kali sana, ni gari ambayo watu wengi wanahisi kama ni gari ya kihuni and so on, lakini naweza nikasema hii bwana ni Toyota Altezza, au sio bwana? Ni gari ambayo iko underrated sana, na hasa kwa watu wanaopenda magari na hasa wanaopenda tuning. Sasa Altezza ililetwa sokoni na Toyota mwaka 1998, lakini kabla tujafika huko, tukirudisha miaka nyuma kidogo, mwaka 1983 Toyota walileta gari kali sana, hii ilijulikana kama Corolla AE 86 ikiwa na engine ya inline 4 ambayo ina code name 4AGE, ikiwa na variable intake geometry na electronic fuel injection. Sasa hii ni teknolojia kubwa sana, miaka kama 83 sio mchezo. Lakini bwana, Corolla AE 86 haikuishia hapo. Kama ilivyokuwa Altezza ilikuwa na standard equipment nyingi sana. Vitu kama disc brakes, au sio bwana, ambazo ni ventilated, au sio bwana, power steering, independent strut suspensions, coil springs, au sio, traction control. Unaweza ukashangaa ilikuwa pia hata na limited slip differential. Hii bwana ni teknolojia kubwa sana ya miaka hiyo. Sasa kuna siri kubwa sana kwenye Corolla AE 86. Designer ambaye anajulikana kama Nobuaki Katayama ambaye alidesign Corolla AE 86 ndio alikuwa designer ambaye aliongoza jopo kwenye project ya kudesign Altezza, au sio bwana? Sasa kama tunavyojua Corolla AE 86 ni gari ya Toyota ambayo inaongoza kwa kuwa na weight distribution kubwa nzuri sana, au sio bwana? Ina 50% ya uzito mbele na 50% ya uzito nyuma. Hii inafanya gari iwe stable, iwe na handling nzuri sana. Sasa Nobuaki Katayama ndio engineer huyo huyo ambaye amedesign Toyota Altezza. Ndio maana Altezza kiukweli ina handling nzuri na stability nzuri sana. Sasa muite jirani yako, chukua popcorn, leo tujifunze kuhusu Toyota Altezza. Utaelewa mambo mengi sana na information nyingi sana zilizojificha nyuma ya hii gari. Stay here with me. Well, ukiangalia muonekano wa pembeni wa Altezza kwa miaka hiyo inavutia sana. Ukiangalia kwa standard za leo unaweza kuona ni gari ya zamani, lakini still ina handle ile beauty yake vizuri kabisa. Actually ukiangalia wheelbase yake ni kama inchi 105. Sio gari ambayo ndani ina space kubwa, ni kwa sababu alitaka Toyota kutengeneza short chassis kwa ajili ya handling, au sio bwana? Urefu wake ni kama inchi 173.2, lakini ile Jita ambayo ni station wagon inakuwa ndefu kidogo. Ukiangalia hata upana wake ni inchi kama 67. Kutoka chini kwenda juu hapa ni kama inchi 55. Kwa hiyo pembeni hapa ina muonekano mzuri. Hakuna proximity sensor, kumbuka hii ni tech ya 98, hakuna winkers, lakini ziko aftermarket indicators ambazo zinakuwa na winkers. Lakini kizuri kabisa kwenye Altezza ni kwamba hii gari bwana, una uwezo wa kui design, una uwezo wa ku upgrade vizuri kabisa. Na actually unaweza ukapata hata kits za Lexus IS zinaingiliana kabisa. Kwa mfano huyu unaona ameweka hii body kits hapa chini, umeona ameweka rimu hii kali ikiwa na low profile tire, inaongeza ubora mzuri sana kwenye hii gari. Hii gari bwana inapimpika vizuri sana. Sasa hebu tuangalie muonekano wa nyuma wa Toyota Altezza. Sasa ukiangalia muonekano wa nyuma wa Altezza hakuna kitu ambacho interesting sana, lakini mimi napenda sana hii design ya hizi taa za round. Huu ni unyama sana uliufanya Toyota miaka hiyo. Yaani ukikaa kwa nyuma kama ka Supra fulani hivi, au sio? Au wewe unaonaje? Lakini huyu jamaa ameweka hili ile spoiler ambayo ni aftermarket. Sasa sijajua hii inaongeza air drag au inapunguza air drags. Kwa hiyo wataalamu wa kutune Unaweza kushuka kwenye comment hapa. Je, kuweka hii kwenye Altezza, nimeona watu sana kwenye Altezza wanaweka, hata kuna some BM zinaona, some Subarus pia wanaweka. Sasa wataalamu mnaweza mkatupa kwenye comment. Je, hii inapunguza air drag au inaongeza air drag, au sio? Lakini nimependa huu bwana ameweka aftermarket rear bumper ambao ni nzuri. Kuna wale watu wanaweka za chuma. Jamani, gari isigeuke kuwa silaha. Hii una uwezo wa kupata ambao ni plastic bumper ikiwa na ubora kabisa, lakini inakuja na single exhaust, jina Altezza. Nice. Very simple, lakini design ya hii naonaga huwa ni unyama sana. Sasa hebu tuangalie muonekano wa mbele wa Toyota Altezza. Sasa muonekano wa mbele wa Toyota Altezza, kama nilivyosema mwanzo, Altezza ni gari ambayo inapimpika sana. Kwa mfano huu tayari ameshaweka vitu aftermarket hapa. Naona hata hii bumper hii ameiongezea huu dambu dambu hapa chini, au sio? Kwa hiyo ni gari ambayo una uwezo ukabadilisha muonekano vile unavyotaka wewe. Ina body parts nyingi sana, aftermarket body parts nzuri sana. Grill hapa mbele, huyu ameweka na hood scoop hapa kwa ajili ya turbo. Sasa sijajua hii kuna turbo au vipi? Tukifungua huko ndani tutajua, au sio bwana? Lakini ina muonekano ambao ni simple, lakini ni tunaita timeless. Unajua kuna ile design ambayo ni timeless, design ambayo haichoki na wakati au haipitwi na wakati. Kwa hiyo ni design nzuri. Sasa hebu tufungue bonnet hapa, alafu tuangalie machaguo ya engine. Sasa Toyota Altezza inakuja na machaguo ya engine tatu, na hizi engine zimekuwa categorized kwenye magrupu matatu. Engine ya kwanza inakuja kwenye Altezza RS 200. Altezza RS 200 inatumia engine ambayo ni engine code 3S GE. Hii ni 4 cylinder ikiwa na cc 2000. Ni engine kali sana, ni engine nzuri sana. Na mara nyingi juu unakuta imeandikwa BEAMS. Ile BEAMS kirefu chake ni Breakthrough Engine with Advanced Mechanism System. Engine za BEAMS ni engine ambazo ni high rev engine. Ndio maana 3S GE Altezza ukiangalia kwenye RPM inafika mpaka RPM 9000. Ni unyama wa hali ya juu sana. Na sasa hii 3S imekuwa categorized kutokana na rangi. Ukiangalia hii valve cover inakuwa kuna ambazo zina rangi ya nyekundu, kuna ambazo zina rangi ya grey au kijivu, alafu kuna ambazo hii top yake ni nyeusi. Sasa kama unataka 3S, chukua ambayo ina top nyeusi kama hii, kwa sababu yenye top nyeusi ndio inatoa horsepower 207 hadi 210 hapo, alafu inatoa torque, inatoa horsepower 207 hadi 210, alafu torque inatoa 216. Kwa hiyo engine bwana ni engine ambayo unaweza nikasema uchukue kwenye Altezza. Unaweza ukaipata kwa gia 6 manual au kwa gia 5 automatic. Ni unyama wa hali ya juu hii engine. Sasa engine ya pili unaikuta kwenye Toyota Altezza AS 200. Sasa hii ni 1GFE. Nayo ni cc 2000 lakini inakuwa 6 cylinder. Au sio bwana? Ni engine nzuri sana kwa sababu 1GFE inatumia block ambayo ni cast iron, ambayo pia ipo pia cast iron block kwenye 3SGE, lakini ile cylinder head yake ni aluminium. Walitumia aluminium kwenye cylinder head kwa ajili Toyota walikuwa wanataka kupunguza uzito. Sasa 1GFE ni engine nzuri lakini haina power kubwa kama 3S. 1G inatoa horsepower 158, torque ni 100 kama 95 hivi. Kwa hiyo sio engine ya mbio sana kama kwenye 3S. Lakini uzuri wa 1G inakuja pia na VVTi, au sio bwana? Ni engine ambayo ni kali sana. Sasa engine ya tatu unaikuta kwenye Toyota Altezza AS 300 aka Altezza Jita. Hii ni station wagon, imekaa kama station wagon fulani hivi, kama hatchback, au sio? Hii bwana inatumia 6 cylinder inline 6 cc 3000 ambayo ni code name 2JZ GE. Bwana humo ndani moto ni wa kumwaga moto vibaya mno. Horsepower ni 227, torque inaenda kama 220 pound feet of torque, ni balaa zito sana. Hii ni engine ambayo unaweza nikasema kama unapenda familia, kwa sababu Jita inakuja na trunk kubwa, inakuja na space kubwa ndani, siti zake zinaweza kulala kabisa. Kwa hiyo ni engine ambayo ni nzuri sana. Lakini ile Jita pia inakuja na automatic peke yake, hakuna manual, au sio? Lakini hatuwezi kuongelea Altezza bila kuongelea tuning. Hii gari bwana, unaweza kama ulikuwa uelewi, ina potential kubwa sana ya kutune. Sasa hebu tuongelee mambo ya kutune hapa. Kama una Altezza huko, ujue Altezza yako na uwezo wa kuongeza nguvu kiasi gani sawa sawa na engine ambayo uko nayo. Sasa hatuwezi kuongelea Altezza bila kuongea tuning. Wazee wa tuning gun Well, Altezza ina engine ambazo stock hazina nguvu kubwa sana, lakini una uwezo wa kuziongezea nguvu kwa sababu cha kwanza Altezza injini zake zinatumia block ambayo ni cast iron. Block ya cast iron ina uwezo wa kuhandle power kubwa sana. Engine ya kwanza kwenye tuning ambayo ina potential kubwa sana, hii ni 3SGE. Sasa ukiona 3SGE unataka uongeze power kidogo, au sio bwana? Kutoka horsepower 207 mpaka 200 kama na 50, unaweza uka install high compression camshaft, high compression pistons, unaweza uka install individual throttle bodies, lakini unaweza kwenda mbali uka switch off VVTi system kwa sababu 3SGE inakuja na VVTi system. Ukizima na VVTi system hapo, una uwezo wa kuiallow engine ika rev beyond RPM 9000 kwa sababu 3SGE inaishia RPM 9000. Sasa ukifanya hivi vitu vyote una uwezo kuongeza power mpaka horsepower 250. Lakini kwa wale ambao wanataka kuongeza power mpaka horsepower let's say 320, unaweza ukaweka vitu vingi sana hapo. Unaweza uka install HKS ECU, unaweza uka install Toyota Supra fuel pump, unaweza uka install intercooler kubwa, turbocharger from 3S GTE. Sasa ukifanya hii process ndefu, well, cost inaweza kuwa kubwa sana. Sasa naweza nikakwambia 3SGE ana pacha wake ambao ni 3S GTE. Kwa 3S GTE hii ni turbo version ya 3SGE. Stock inakuja na power kubwa sana. Kwa hiyo kama una Altezza 3SGE unataka kuongeza power lakini cost isiyo kubwa, unaweza ukachukua ile 3SGE ukaivua kwenye gari yako ukamuuzia mtu au ukafanya vyovyote, alafu ukafunga 3S GTE. Sasa ukishafunga 3S GTE kwa sababu ina power, unaweza ukafanya some smaller upgrades. Unaweza ukainstall 3S GTE turbo upgrade kits. Sasa unaweza ukatumia turbo kit from Garrett, unaweza ukatumia turbo from ya GT28 au GTX 30 zikiwa na 800 cc injectors. Bwana, ni balaa zito, lakini unaweza kwenda mbali ukapolish cylinder head ile, au sio, na ukainstall larger valve zile, ukainstall valve kubwa. Hapa tunaongelea bwana, unaweza ukatengeneza horsepower kuanzia 420 na kwenda juu, kwa sababu stock turbochargers ya 3S GTE haiwezi kwenda beyond horsepower 400. Kwa hiyo 3S GE bwana, naweza nikasema kama unapenda tuning, hii ndio engine ya kununua, lakini sasa hizo tuning ni pesa. Ndio maana nikasema Altezza ni gari ambayo imetengenezwa kwa watu wanaopenda kuchezea magari, wanapenda kucheza na engine, kufanya tuning. Kwa hiyo ni engine nzuri sana. Sasa engine ya pili ambayo ni nzuri sana kwenye tuning, hii ni 2JZ GE ambayo iko kwenye Jita, Altezza Jita, au sio bwana? Unaweza kufunga hata kwenye Altezza hii ya kawaida. Sasa 2JZ GE ni engine nzuri na prosesi zake za kutune, kama unataka kununua kitu kimoja kimoja au upgrade, zinaendana kabisa na 3SG, lakini cost inaweza kuwa kubwa sana. Lakini kumbuka 2JZ GE ana pacha wake ambao ni 2JZ GTE. Hii ni turbo version ambayo ikiwa na ni turbo version ya 2JZ GE ambayo ikiwa na better internals. Kwa hiyo unaweza ukavua 2JZ GE ukavalisha 2JZ GTE, ukachukua turbo upgrade kit from Garrett either GT28 au GT30, GTX 30, ukafunga ukafanya na upgrade zote unazoziweza wewe na ukapata bonge moja ya nguvu. Sasa kwenye wale ambao wana inline 6 1G FE, yes, stock 1G FE ni horsepower 158, sio engine ya mbio, lakini unaweza ukashangaa ipo supercharger 1G ambayo ina code name 1G FZE. Kwa kama una Altezza 1G au sio, unataka kuongeza nguvu, well, unaweza usiteseke kama hutaki cost kubwa ya kununua internals, sijui high compression camshaft, sijui piston high compression piston ubadilishe, sijui throttle bodies, sijui uzime VVTi, cost inakuwa kubwa. Unaweza ukavua 1G FE afu ukavalisha 1G FZE ambayo ni supercharger. Lakini cha kukushangaza pia 1G ana version yake ya turbo. Hii inajulikana kama 1G GTE, au sio bwana? Kwa hiyo kama umeweka supercharger unaona haikutoshi, unaweza ukaivua pia ukavalisha 1G GTE ikiwa na turbo, ukatafuta na upgrade kit, ukaenda kupolish cylinder head, mambo mengi, ukaweka connecting rods ambazo zina nzuri zaidi. Bwana, hizi ni engine ambazo unaweza ukafanya tuning sana. Well, mimi sio mtaalamu wa tuning sana, wapo hao wataalamu, lakini naweza nikakwambia Altezza ni gari ambayo ni kali kwa ajili ya tuning. Hii ni gari kwa ajili ya wapenda magari.
yani machizi magari, au sio bwana eh? Wazee kina podo. Kwa hiyo hii ni gari nzuri sana kwa ajili ya kufanya tuning. Sasa hebu tuangalie muonekano wa ndani alafu tuiendeshe baadaye Toyota Altezza. Karibu sana. Well, sasa hapa niko ndani ya Toyota Altezza. As you noticed, unaweza kuniona niko chini sana. Na hii gari ilitengenezwa as a sport sedan, gari kwa ajili ya sport. Kwa hiyo hii gari lazima ukae chini, ufeel the ground, uwe connected na barabara. Sina tatizo na hilo. Kwa purpose ya hii gari sina tatizo. Siti zake zina comfort, lakini ni semi bucket seats. Ni siti ambazo unaingia unatumbukia afu zinakushika. Kwa hiyo kama ni mnene kama mimi, plus size, nasema kila siku gari zetu ni Toyota Crown Royal Saloon na Land Cruiser V8. Lakini kwa most people wa Tanzania hii gari inawatosha kabisa hizi siti. Ni some semi bucket seats ambazo ni ngumu. Sasa gari ya sport haikutengenezwa kwa ajili ya kunesa. Kwa hiyo sina tatizo na hapo. Lakini nimependa pia design ya hapa mbele kwa mwaka 1998. Well, naweza nikasema Katayama, Nobuaki Katayama hapa alifanya design nzuri. Steering yake ni nzuri, ikiwa na neno Altezza, ikiwa na ubora kabisa. Lakini ninachokipenda pia hata cluster yake ya speed ni kali sana. Utofauti tu ni kwamba utakuta yenye 3SGE inakuwa na RPM mpaka 9000, alafu 1G inaishia RPM 8000, au sio? Kwa sababu sio performance engine. 3SGE it's a performance engine, au sio bwana? Lakini nilichokipenda kizuri kingine ni hizi knob hapa za AC. Naweza nikasema kwa gari nilizo review mwaka huu, Toyota Altezza ina very simple knobs kwa ajili ya AC. I prefer knobs kuliko touch screen kwa sababu uzuri wa hii unaweza kuongeza AC bila kuangalia hapa, huku unaangalia barabara. Kwa hiyo kuongezea concentration ya barabara, hata kama unafanya racing, unafanya drifting, unafanya burnouts, una uwezo wa kuongeza AC ipige miguuni, uongeze joto, uongeze feni bila shida. Hii ni best design from Toyota. Lakini kizuri zaidi pia ni hii proper handbrake. Kumbuka Toyota Altezza ni rear wheel drive, inavuta tairi za nyuma. Sasa hii gari ni nzuri sana kwa ajili ya drifting na burnout kwa sababu hata weight yake sio kubwa sana. Kwa hiyo hii proper handbrake bana inatumika sana kwenye mambo ya drifting. Lakini hata gear knob yake hapa chini ni unyama. Sasa sijajua hii ni stock au ni aftermarket, lakini gear knob ni nzuri kabisa hapa. Hakuna armrest kubwa sana hapa, lakini so far so good. Hata material yake, yes, it's a plastic lakini sio cheap plastic. Yeah, this is definitely not cheap. Lakini huku pembeni kuna kama kitambaa fulani, alafu hapa kuna leather. So ni gari nzuri. Kama unataka better interior quality, unaweza ukachukua Lexus IS 200 au Lexus IS 300, zinakuwa na better interior quality, zinakuwa na leather seats. Hapa mbele kiukweli kinakuwa ni pana unyama sana. In terms of space, hii space ya hapa mbele as a sport sedan inatosha. It is very enough kwa mbele kwa driver seats hapa. Space sina tatizo nayo. Sasa hebu tuangalie nyuma, muonekano wa nyuma na space ya Toyota Altezza. Well, hapa niko kwenye siti za nyuma za Toyota Altezza. Sidhani kama nahitaji kuongea sana. As you can see, sina legroom kabisa. Hii siti ya mbele ipo kwenye my driving position na mimi sio mtu mrefu sana. Na maana yake angekuwa mtu mrefu zaidi angeisogeza nyuma zaidi. Well, hapa sina legroom, miguu imebana kabisa. Hapa tukisema twende Mwanza nitafika kule watanikanda miguu na maji ya moto lita 20. Lakini headroom ipo ya kutosha. Ukiangalia hapa siti pia hapa ziko soft, lakini they are not that much comfortable. Lakini naweza nikasema si walaumu Toyota. Actually Toyota Altezza haina space kubwa sana ndani. Ina wheelbase ya inchi 105. Imeizidi Toyota Ractis inchi 3 tu kwenye wheelbase. Kwa hiyo usitegemee nafasi kubwa sana. Well, naweza nikawaelewa kwa sababu hii gari ilitengenezwa kwa ajili ya sport. Na nilikuwa nategemea Toyota hii gari the likes ingekuwa na siti tu mbili. Kuna sababu kubwa sana gari kama Bugatti, Lamborghini zinakuwa na siti mbili tu kwa ajili ya haya mambo. Sasa Toyota akaleta tamaa. Hizi ni tamaa. Toyota walitaka kuleta tamaa waweke siti za watu wanne, lakini imekuwa hivi, ni huzuni, au sio? Ndio maana hata Supra inakuwa na siti mbili tu. Kwa kama unataka kununua Altezza alafu una familia, iwe kama gari ya familia, wewe utakuwa disappointed sana, hasa wewe dereva ukiwa mrefu. Sababu hapa akija Frank MG Autofix hapa stoboi. Yaani hapa itakuwa nimekaa hivi.
au kama unakuwa unaruka kichura. Kwa hiyo yes, Toyota Altezza siti za nyuma ziko cramped, ni kwa sababu hii ni gari ya spoti na kwa viwango vya 98 hii space ilikuwa inatosha, lakini hata sports car za miaka hii zimekuwa pia na nafasi tu nzuri nyuma. Kwa hiyo kama unataka Altezza kwa ajili tu ya familia, it is not for you, lakini kama uko single unataka ku have fun, kwa sababu hii ni gari ambayo unaweza nikasema ni driver centered car, sio kwa ajili ya passenger. Wazee wa lift tunabidi tupambane na hali yetu. Ndio hivyo, tupambane na hali yetu. Lakini hapa pia kuna tunnel hapa. Kwa hiyo hii gari bwana, watu wawili tu, lift hamna. Hapa ni mmoja mmoja, imemaliza. Lakini kama dereva hapa ni mfupi kama joti, fresh tu, unapata ile room ya kutosha. Watu wa Morogoro wao. Sasa niko ndani ya Toyota Altezza. Kiharaka haraka tu upande wa comfort naweza nikasema hii gari haina comfort nzuri kwa sababu it's a sport sedan. Ni gari ambayo imetengenezwa kwa ajili ya sport. Kwa hiyo usitegemee comfort kubwa sana. Lakini funny enough, Toyota hawakukaa nyuma sana. Wamekuwekea independent suspensions mbele zikiwa na double wishbone design. Kwa hiyo unavogusa bumps ya mbele haiko stiff kiasi hicho. Ina some kunesa nesa, au sio bwana? Lakini ni gari ambayo comfort wise ni normal sana. Yaani kama unataka kununua Altezza kwa ajili ya comfort, my friend, you are in a big trouble, kwa sababu hii gari ni ya sport, ya michezo. Ina very stiff suspension kwa sababu ya kupunguza body roll, kuongeza handling. Lakini the way ina drive hii gari ina drive vizuri sana. Na hii tuliyokuwa nao leo ni 3SGE 4 cylinder cc 2000. Ina ubora mzuri hii engine kiukweli. It's a very old tech engine, lakini ni engine ambayo ina drive vizuri, iko smooth, gear changes iko smooth, na hii ni automatic, au sio bwana? Lakini ukipata gia 6 manual it's much more fun kuendesha kuliko hii automatic. Lakini gari inaendesha vizuri, handling yake hii Altezza ina handling nzuri. Nobuaki Katayama bwana amefanya weight distribution kwenye hii gari ikiwa vizuri sana. Lakini vile vile tukienda upande wa stability, nimejaribu kukata kona na hii gari na spidi kubwa nilivyokuwa nikifanya testing. Well, ina handle vizuri. Yaani unaona kabisa yes, hii ni gari ya sport, au sio bwana? Crown ina stability nzuri kwa sababu ina tech nzuri ya kisasa, lakini haina stability kubwa kwenye kona kama ya kwenye Altezza kwa sababu hii gari haina weight kubwa. Crown kinachoiangusha ni weight. Kilo 1620 ni weight kubwa. Kwa hiyo kama unapenda wewe gari ambazo unataka ku have fun, ufanye drifting, ukate kona with very high speed, unataka ufanye stability test, barabara kama za Iovi zile, Altezza ni very good choice. Sasa ukiangalia upande wa teknolojia, Altezza bwana imekuja na very good technology. Ukilinganisha hii gari imekuja mwaka 1998, Toyota walikuwa very serious, au sio? Power steering, au sio bwana? Unakuja na ventilated brake discs, au sio bwana? Kwa enzi hiyo sio mchezo. Engine kama ambazo ni 1G zinakuja na electronic fuel injections, au sio bwana? Ni ubora sana ambao throttle body yake ni ya umeme kwenye engine kama 1G. Kwa hiyo ni tech nzuri, lakini wakaenda mbali wakaweka mpaka limited slip, sorry, differential. Sasa kwenye gari kama haka kuwa na hiyo tech ni Toyota walionyesha kwamba wako serious, kwa sababu kumbuka hii gari walitengeneza Japani kwa ajili ya Japani actually Altezza, lakini Lexus ya IS walitengeneza kwa ajili ya kucompete, kwa ajili ya kushindana na other European luxury sports sedan za kipindi hicho, au sio bwana? Kwa hiyo ni gari ambayo yes, ukichukua Lexus ya IS inakuwa na tech nzuri, hata driver features ndani kuna mpaka electronic adjustable driver seat kwenye gari ya 90. Oya, huo ni unyama wa hali ya juu sana, au sio bwana? Sasa Toyota Altezza upande wa reliability, hii gari ni ngumu sana. Yes, injini zake they are very reliable. Matatizo ya kwenye Altezza ni machache sana. Kuna baadhi ya watu wamelalamika ile trunk ya nyuma ya buti kuvuja, hasa mvua ikinyesha, lakini tatizo ambalo unaweza kusolve. Hizi injini hazina shida yoyote. Kinachotushinda tu kwenye hizo injini ni maintenance, au sio? Lakini ni injini ambazo cheap, plugs zake ni cheap, ukiangalia coil zake ni bei ya kawaida. Mfano ukitaka kununua Altezza ukachukua ile ya 1G, au sio?
Ile ndio the cheapest engine to maintain kwa sababu plug yake ni shilingi 18,000, K16 RU11. Plug ya kawaida kabisa ambayo ni copper. Una uwezo wa kuenda mpaka kuweka VK16 ambayo ni Iridium Tough Plus, lakini it's a very expensive na sidhani kama Tanzania zipo. Kwa hiyo ni gari nzuri. Sasa kama unataka kununua Altezza, nakushauri ununue ya engine gani? Mimi Dr. Mechanics nakushauri ununue Altezza engine gani? Kama unataka kununua Altezza, yes, na unataka kuitumia hii gari kwa purpose yake as a sport car, chukua yenye 3S GE, au sio? Kwa sababu ni engine ambayo ina adapt kwenye tuning, alafu as stock tu ina nguvu ya kutosha sana, horsepower 207. Kwa hiyo kama unataka Altezza, chukua hiyo. Kuna 1G. 1G pia ni engine nzuri, lakini haina mbio. Sasa sioni mimi haja ya kununua Altezza ikiwa na 1G. Kuna wale watu wanaotaka 1G kwa sababu ya fuel consumption. Sasa unaweza ukawa ukashangaa. Tumezoea sana 6 cylinders zinakula mafuta kuliko 4 cylinder. Lakini kwenye Altezza ni vice versa. Engine ya 4 cylinder kwenye Altezza ndo ina nguvu kuliko ya 6 cylinder. Kwa kama unataka kuhusu mambo ya fuel consumption, chukua Altezza ya 1G ambayo ni 6 cylinder au inline 6. Lakini uta sacrifice power, haina power ile 1G, au sio? Lakini kama unataka Altezza kwa ajili ya power, unachukua 4 cylinder cc 2000 na yenyewe, lakini ina power kubwa, lakini haina fuel consumption nzuri. Kwa hiyo kama umekariri tu kwamba kila 6 cylinder inakula mafuta na 4 cylinder haili, well, you will be to a surprise kwenye Toyota Altezza. Fuel consumption ya Altezza ni ya kawaida. Kwa mfano hii 3S GE inakula sawa tu na Mabrevis. Inakula sawa tu na Mabrevis kwa sababu it's a very hata pa piston yake ni piston, lakini piston ni kubwa. Kwa sababu it's a performance engine, lakini 1G unaweza kwenda mpaka 9 mjini kama unafanya service vizuri. Kwa hiyo fuel consumption ya kwenye Altezza, kwa sababu pia ni old technology, ni ya kawaida. Yaani unakula sawa tu na kina Toyota Crown, au sio? Hamtofautiani sana. Mtu anaweza akashangaa, mbona li Crown linakuwa na masisi mengi alafu ni lizito? Ni yeah, it's a technology mzee. Tunaongelea direct fuel injection humo madio VVTi, udambu udambu wa kutosha sana. Na jinsi the way engine imekuwa tuned. Kwa hiyo hii Altezza bwana, Toyota walikuwa na ile mind ya Kisubaru ya enzi hizo. Sio gari waliotengeneza kwa ajili eti ubanie mafuta, au sio? Lakini wakakupa option ya 1G wakakupunguzia nguvu. So mimi naweza nikasema Altezza, kama unataka kununua Altezza, mimi nakushauri nini? Ehe, hapo ndo watu wanasubiriaga. Well, kama unataka kununua Altezza, mimi Dr. Mechanics nakushauri nini? Kama wewe ni mpenzi wa magari, unapenda kuchezea magari, unapenda burnouts, unapenda drifting, au sio bwana? Yaani wewe ni chizi magari, kutune sijui nini, chukua Altezza yenye 3S GE, enjoy maisha. Kwa sababu ziko gari ambazo zinaweza kufanya vitu ambavyo Altezza vinafanya za Kijerumani, let's say Volkswagen Golf. Lakini sasa zile ni za Kijerumani, unafanya drifting huku unawaza hivi hapa sasa ikifa ili hapa, unaona eh? Lakini sasa hii ni Toyota, unajua kabisa spare zake ni very cheap, unajua it's reliable. Kwa hiyo Altezza inamfaa mtu ambaye anataka gari ya kwa ajili ya ku have fun, anataka afanye michezo, lakini asiwaze kuhusu gari kuharibika kwa sababu it's a Toyota, au sio? Lakini kama unataka kununua Altezza kama gari ya kutembelea na wewe sio mtu wa kupenda magari, this car is not for you. Chagua gari nyingine. Nenda kachukua hata GX 110 huko Brevis zina starehe. Lakini kama unataka starehe kwenye Altezza, no, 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 no. This is a sport sedan kwa ajili ya watu tunaopenda magari. Yaani mimi ukiona siku nimenunua Altezza, basi ujue humo ndani kuna 3SGE, kama sio 3S GTE, nimefanya upgrade turbocharger kit. Humo ndani ni kumwaga moto, ni kufanya drifting, yaani humo ndani ni kuweka roho leani. Au sio eh? Maisha ni mafupi jamani. Kwa hiyo hii sio gari ya starehe. Kuna mtu mmoja juzi alisema nimeendesha Altezza, yani haina starehe kabisa. Hii ni sport sedan, sio luxury. Kama unataka luxury, Lexus IS kidogo aliweka luxury luxury, lakini sport sedan ni sport sedan, au sio bwana? Sasa ulikuwa na mimi Dr. Mechanics, au sio bwana? Nikiwa na director wangu Genku Urasa. Sasa kumbuka vipindi hivi utavipata kila Alhamisi saa 3 kamili usiku. Kama uko Dar es Salaam, Star Time Antenna channel namba 451. Kama uko mkoani unaweza kutupata kwenye Azam Dish, nenda kwenye other channels, channel namba 11 utaikuta pale Roc TV. Lakini baadhi ya clip utazikuta pale YouTube account ya Roc TV, lakini unaweza kunifuata mimi pia at personal level Dr. Mechanics underscore mechanics underscore, hiyo ni akaunti yangu ya Instagram. Kumbuka ninatoa ushauri wa kitaalamu kwenye manunuzi ya gari, iwe ni used la kibongo hapa au liwe used ambazo zimetumika abroad, au sio? Kama unataka kufanya service, unataka ufanye matengenezo, chochote kinachohusu magari, unaweza kunifuata kwenye namba zifuatazo: 0628259826. Until next time, catch me on the next one.